Haya bwana, tunaendelea mbele. Tuko na Pastor Sunbella. Karibu sana Pastor.
Asante sana Jimmy. Tunaendelea na sehemu yetu ya pili ya issue ambazo tulianza last week kuhusiana na laana, na leo nitazungumza sana kwa habari ya matamko, namna ambavyo matamko yakitolewa yanakuwa na nguvu ya kiroho nyuma yake.
Ndio. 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 Mm. Mm. Mm.
Lakini hiyo ni principle ambayo kaianza Mungu mwenyewe.
Sawa.
Mungu anasema analiangalia neno lake kwenye Yeremia ili alitimilize.
Mhm. Mhm. Ila litimilize.
Kwamba Mungu ana tabia ya wakati wote anapotamka neno
Mm. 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 Mm.
huwa haliachi hilo neno jinsi lilivyo.
Mhm.
Akikwambia Jimmy atakubariki, anahakikisha zile baraka mpaka zinakufikia.
Atakubariki. Mm. Mm.
Lakini pia hata Mungu akispeak negative, akitamka kitu kibaya, Mungu atahakikisha hicho kitu kibaya kimefanyaje, kimetokea.
Mhm. Kimetokea.
Kwa ni principle katika ulimwengu wa roho wa matamko yanayotolewa huwa yanafuatiliwa mpaka hayo matamko yanatimia.
Mhm.
Lakini si tu kwa Mungu, hata kwa mwanadamu. Kwenye Mithali anasema mmetegwa kwa maneno ya vinywa vyenu.
Okay. Vinywa vyenu.
Vitu ambavyo tunavitamka, matamko ambayo tunajitolea, mara nyingi sana waga yanatuweka kwenye baraka au kwenye laana.
Mm.
Inategemea unajitamkia nini. Hata watoto tu. Na mtoto kakuuza afu kusema wewe pumbavu au wewe ni mjinga tu wewe. Unamtolea matamko mtoto. Ni ngumu sana yule mtoto kuja kuachieve akija kufika huko mbali.
Mm.
Kwa sababu yale maneno katika ulimwengu wa roho yanakuwa na nguvu.
Mm.
Yatakisha anamfuatilia mtoto mpaka anafikia kwenye ile eneo. Ndio maana unakuta kuna watu wengine watoto wao wanafanya hizo declaration, wanatamkia lakini positive.
Mm.
Yaani anamshika mtoto wake anamwambia, wewe utakuwa genius wewe.
Mm.
Umeona? Ni kama Jimmy unavyozungumza kwa habari ya yule mtoto wako kwa habari ya uimbaji.
I see.
Umeona? Umeanza kutamka toka akiwa mdogo.
Mdogo. Mm.
Kwa hayo maneno yataambatana naye tu.
Mm. Mm.
Hata kama Jimmy hautakuwepo, lakini mtoto atakuja kushangaa tu kuna kipindi kinafika ile kitu inaanza kumsukuma, inaanza kumfuatilia.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo ni nguvu ambayo huwa inakuwa nyuma ya maneno. Sasa leo nataka tuangalie mifano halisi kibibilia ambayo ilitokea na nguvu ya hayo maneno ikafuatilia mpaka hivyo vitu vikatimia.
Sawa. Mhm. Mm. Mm.
Nisomee kitabu cha Yoshua. Yoshua mlango wa 6 mstari wa 26.
Yoshua 6 mstari wa 20.
Wa 26.
Yoshua 6:26 unasema, naye Yoshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake wa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atayasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Kabla huo mstari, ukisoma historia nyuma hapo, ni kile kipindi ambacho Joshua wameingia kuteka mji wa Yeriko.
Mm. Mhm.
Wameuzunguka ile Yeriko, ule ukuta umeanguka.
Mhm.
Ulipoanguka, walichokifanya waliua watu wote, wakachoma vitu vyote.
Mhm. Sawa.
Na ndio ulikuwa mji wa kwanza Joshua kupambana nayo baada ya kutoka kupewa madaraka na Musa.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo baada ya kuchoma ule mji na kuuharibu kabisa, Joshua akatoa hili tamko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeona eh?
Mhm.
Nisome tena sasa. Ona tamko nalo lisoma jinsi lilivyo eh?
Mm. Mm.
Naye Joshua akawaapisha kiapo wakati ule, akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kuujenga tena mji huu wa Yeriko.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ataweka msingi wake wa kufiliwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atakayesimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanamume aliye mdogo.
Mhm.
Umeona eh?
Mhm.
Kiutani utani Joshua akatoa hilo tamko akasema, sikilizeni, nimeondoka leo hapa, naondoka hapa.
Mhm.
Lakini mtu yoyote atakayekuja kuujenga huu mji, wakati anaanza kuweka msingi, atafiwa na mtoto wake wa kwanza.
Mhm. Mm.
Wakati mna mtu lakini
Hamna mtu hapo, mji umechomwa yani. Hapo mji umeshaanguka, yani ni tuseme ni makaa makaa tu. Akatoa tamko kwamba mtu atakapoinua msingi, mtoto wake wa kwanza ataondoka.
Mm. Mm.
Lakini atakapoanza kuweka milango mtoto wake wa pili atafanyaje? Atadondoka. Na wakati anaongea yale maneno, Ni ilikuwa ni kawaida. Sasa nimekuwa nafuatilia kwenye Biblia, baada ya kina Joshua kuondoka, ule mji unajua hata sehemu kama ulichoma, umeona eh?
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Baada ya muda si mvua zitanyesha, Yeriko ikawa ni moja kati ya sehemu ambapo ilikuwa very greenish.
Mm. Mm. Mhm.
Yaani ukiangalia rutuba iliyokuwa inapatikanika pale ilikuwa sio ya kawaida, mpaka wakaipa jina kwamba the city of palm tree.
Mm. Mm.
Umeona kwamba kuna miti ilikuwa inaota pale inapendeza isipokuwa kawaida. Baada ya muda wa miaka 500, tamko limetoka.
Mhm.
Baada ya muda wa miaka 500 ule mji bado unapendeza, unaona, unavutia, muonekano wake ni mzuri.
Mm.
Akatokea jamaa mmoja. Inawezekanaje kukaa kuna laana hapa? Mbona nikiangalia situation, nikiangalia hata miti yenyewe na response.
Mhm. Mhm.
Pako vizuri.
Pako vizuri. Yaani chochote ambacho nitaamua kukifanya kwenye hili eneo, kila kitu nikikifanya kinatokea.
Mhm. Mhm.
Sasa huyu jamaa akakaa akaona, ngoja mimi nijenge hapa.
Mhm.
Lakini kuna kitu kizuri cha kujifunza. Haijalishi mazingira, sawa, yana kuconvince kwa kiwango gani, matamko waga yanabakia pale pale.
Hata kama kile kiko shwari.
Hata kama kile kitu shwari. Yaani kama sasa kwenu kuna tamko la kutokujenga nyumba, usije ukapata kazi yenye mshahara mkubwa ukafurahi.
Kwamba sasa tunajenga.
Si nimepata mshahara. Yaani unajua nilikuwa sijengi kwa sababu nilikuwa labda nalipwa milioni 2 tu, sasa hivi napiga mpaka 6 kwa mwezi. Kwa sababu nimepata milioni 6, naenda kujenga. Haijalishi ni greenish kiasi gani, sawa, bado tamko katika ulimwengu wa roho linakuwa pale pale. Lakini pia ukimsikiza, it was very specific. Ona kitu anachokisema sasa, anasema na Yoshua akawapisha kiapo wakati ule akasema, na alaaniwe mbele za Bwana mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Yeriko. Ataweka msingi wake kwa kufiliwa na mzaliwa wake wa kwanza. Umeona? Kwa mtoto wake wa kwanza ataondoka wakati anaweka msingi tena, atasimamisha malango yake kwa kufiliwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Ukiangalia kasi, manake mtu atakaye kuja kulaaniwa, namba moja, lazima awe na mtoto wa kiume. Kwa sababu kama una mtoto wa kiume hii haitakupata. Maana hapa anasema kwanza ufiliwe na mtoto wa kwanza. Wakati unaweka tu msingi, mtoto wako wa kwanza anaondoka. Sasa jiuliza, ambaye angejenga asingekuwa na mtoto ingekuwaje?
Kwa hiyo iko fresh.
Iko fresh.
Ingekuwa fresh. Kwa kumbe hili tamko, hii laana pia ilikuwa inamwandaa mtu maalum. Yaani huyo mtu atakayekuja kujenga hapo, pamoja na kwamba ni tamko tu lipo, lakini alikuwa hewani, ilikuwa linamwandaa mtu atakayesimama ili hiyo laana itimie.
Mm.
Na huyo mtu ilikuwa lazima awe na mtoto,
Mhm.
lakini mtoto asiwe mmoja. Maana Biblia inasema mtoto wa kwanza.
Mhm.
Lakini pili awe na mtoto wa kiume. Maana mtoto wa pili, mtoto wa mwisho lazima awe wa kiume. Sasa laana pia inaweza ikatengeneza mazingira. Kwa mfano, kama kasi iliyoko kwenye familia ni watu wasizae, haimaanishi watu watapata ujauzito.
Watapata.
Umeona? Yaani issue ya ujauzito, issue ya kuoa haitakuwa shida, issue ya kupata ujauzito haitakuwa shida, ila miscarriage itakuwa sehemu yao.
Mm.
Kila wakati atakapokuwa anataka kujifungua au miezi miwili, ule ujauzito unafanyaje? Unaondoka.
Unaondoka.
Kwa nini? Kwa sababu hiyo issue imetamkwa na imekuwa specific tu kwenye hilo eneo. Sasa ona kitu kilichotokea sasa.
Mm.
After 5 years, 500 years, miaka 500.
Mm. Mm.
Nisomee Wafalme wa Kwanza
Wafalme wa Kwanza
mlango wa 16 mstari wa 34.
16:34 nasema, katika siku zile Hieli Mbetheli akajenga Yeriko, akaitia misingi yake kwa kufiwa na Abiramu mzaliwa wake wa kwanza, na kuyaweka malango yake kwa kufiliwa mwana wake mdogo Segubu, sawa sawa na neno la Bwana alilonena kwa Yoshua mwana wa Nuni.
Umeona eh? Yaani huyu jamaa baada ya miaka 500 akasema, haiwezekani bwana,
Mhm. Haiwezekani.
Miaka yote
mbona mimea inaota vizuri hapa afu tumekaa tumesubiri miaka yote hii, kila mtu anaogopa kujenga.
Ehe. Ehe.
Mimi najituma. Kujituma tu. Mtoto wake wa kwanza anaitwa Hieli.
Ehe.
Chi. Swali la kujiuliza pia, huyu mtoto alikuwa anakosa gani?
Oho.
Umeona eh? Kwa hiyo mnaweza mkafika pale mna Jaribu kuhangaika kwenda naye hospitali wapi ili kumrescue.
Mhm.
Kumbe issue sio hospital, kuna tamko.
Tamko liko nyuma ilishasemwa.
Yaani kinachomuua huyo mtoto ni hilo tamko.
Eh.
Jamaa akapiga akachukulia poa.
Eh.
Unajua ingekuwa mimi sasa nimepiga tu ile ya kwanza, mtoto kaondoka, ningeuchuna.
Eh. Eh.
Siweki milango.
Uchuza uzao.
Sika bwana, umeambiwa mtoto wa kwanza wakati unaweka msingi, wa pili
Ndio.
Milango.
milango. Sasa wewe kwanza kadondoka, ushtuki
Ushtuki tu machela ya kucheza.
kwamba ile laana anafanya kazi hapa.
Inafanya kazi.
Maana kapiga kwanza mtoto kaondoka.
Mm.
Jamaa alikuwa yeye sio kwa matatizo gani?
Mhm.
Nafikiri labda akafikiri labda ni malaria. Akaamua kuendelea.
Eh.
Biblia inasema alipofika tu kwenye milango, mtoto wake mwingine Segube chali akaondoka.
Segubu chali.
Na alivyoondoka sasa yule mtoto alivyofariki yule mtoto.
Mm.
Unajua wakati anaitamka huyu mtumishi, wakati anahitaji hiyo laana, mimi nilijua baada ya kuitamka tu hiyo laana kila kitu kitakuwa kimeisha.
Mm.
Yaani wakishakufa tu wale wawili kila kitu kitakuwa kimeisha.
Yeah.
Lakini kumbe issue haikuwa hivyo.
Mm.
Haiwezekani.
Mm.
Umeona yani nilikuwa nasoma kwenye Biblia, kumbe issue haikuishia hapo.
Mm.
Yaani yale maneno yalikuwa yameshaleta shida, na nataka tuangalie kwenye Biblia ilikuwaje. Kwa sababu baada ya kuondoka tu hata mtoto wa pili, bado ile laana ikaanza kufanya kazi.
Mhm. Mm.
Na kitu ambacho kwa kinatokea kwenye ule mji ukajengwa sasa.
Mhm. Mm.
Maana hakuna mtu aliyekuwa anakufa tena baada ya kujenga, kwa sababu mtu kashatolewa sadaka. Umeona, yani aliyetakiwa kuuawa kashauawa.
Eh.
Kwa pakajengwa pakawa vizuri sana Yeriko. Lakini kwa kuna changamoto, watu wanakufa kufa kwenye ule mji.
Mm. Ndio.
Lakini sio tu watu kufa kufa, lakini maji yaliyokuwa yanapatikanika kwenye ule mji yakaa yanazaa mapoozo. Yaani kwa mfano yale maji ukichukua ukimwagilia bustani, hata kama ilikuwa ni nzuri vipi, ile bustani
Wapi?
Netepe.
inakufa.
Inakufa.
Sasa nini kikatokea? Ndio nataka tukiangalia hapa.
Sawa.
Wafalme wa Pili
Wafalme wa Pili
mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 22.
2:19.
Mpaka 22.
Watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena kufa wala kuzaa mapooza.
Alafu anasema mwishoni hapo hivi yale maji.
Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno la Yoshua Elisha alilonena.
Mm.
Umeona eh? Ukisoma mstari utafurahi sana. Anasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana Mungu onavyo. Yaani ukiingia kwenye huu mji Elisha, usishtuke na haya majengo yani.
Pameshaini
Ni pana shaini mbaya. Yaani kila kitu kiko vizuri, kiko level.
tatizo.
Umeona? Lakini kuna kitu Elisha ukioni. Wewe unaona hivi outward appearance, unaona majengo, unaona mashamba, unaona nini, lakini bwana hapa kuna janga. Kuna janga, watu wanakufa kufa vibaya mno. Usione tu uzuri, lakini huku ndani watu wanakufa kufa vibaya mno. Lakini pia hata maji ya ile eneo yanazaa sana mapozo. Ndio maana Jimmy, ukiangalia kwenye maisha ya watu, kuna watu outward appearance. Yaani kuna watu ukiangalia unaona ni role model kwenye maisha. Yaani ukiona unakubali, unasema natamani niishi kama hawa. Lakini uko ndani ndugu.
Behind. Hatari sana.
Na yeye walijuaje kadi maji ni pia ana shida? Maana walijuaje ya maji ndio ana shida?
Nini?
Maana ingekuwa ni mtiti pia kugundua tatizo liko wapi.
Sasa unajua sasa kule sio kwa tumia mito kumwagilia.
Tena sana.
Sasa wanashangaa ngoma una bustani nzuri, lakini siku ukiweka kitu ngoma imekauka.
Chwa.
Umeona? Lakini kwenye hayo maji pia utumia labda kuvua samaki. Lakini unashangaa samaki wote wanakufa. Kwa hiyo maji yani kila chochote kinachotoka kwenye yale maji, waligundua kwamba chochote kinachotoka kwenye yale maji kinazaa mapoozo.
Wapi?
Hakuna namna kikafanikiwa.
Mhm.
Sasa nipenda hapa naposema atazama huu mji Elisha ni mzuri sana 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 sana, lakini usijidanganye na huo uzuri.
Mhm. Sana. Mm. Mm.
Ndani ya huu uzuri wa huu mji Kuna mambo makubwa ambayo yanatutesa. Na hii napenda kuzungumza pia na vijana ambao mnanisikiliza. Kuna wadada wengine mbona wanacheka kabla sijaongea.
Hapana, hapana, sasa mtumishi.
Kuna wadada wengine au wakaka ni wazuri sana ukiwatazama.
Ukiwatazama.
Yaani ukiangalia hivyo wanaita ile wife material Yaani mia mia.
Huwa ianze wapi utasikia wow.
Yaani kama unatiki 100%. Ndio hicho ambacho kilikuwa kimetokea pia kwenye ule mji. Yaani muonekano wa nje. Nikasema hapa mimi naoa hapa. Nilikuwa wapi siku zote? Umeona?
Mungu alikuwa ananitunzia.
Kwamba nilihifadhiwa.
Kumbe bwana.
Kumbe bwana ndani huko
Maposa matupu.
kuna mapoozo ya hatari. Kuna mapoozo ya hatari.
Mjinga sana, mapoza matupu.
Kwa hiyo manake nini? Manake kumbe wakati mwingine kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviona kwa nje tukavipenda, lakini kumbe haviko halisi huko ndani. Huko ndani bado kuna shida kubwa sana ambayo inatokea. Na mara nyingi watu wengi hata ukiona unaenda kuoa kwenye familia, unajua wazee zamani walikuwa wataalamu sana. Unajua baada ya kukaa na kusoma haya maandiko ndio nikajua kwa nini wazee ulikuwa ukitaka kuoa sasari wanataka kujua ile familia.
Ile familia.
Umeona? Wanataka kujua ile familia.
Kuna magonjwa yanayowasumbua.
Wana trace. Utasikia ile familia wanakufa sana, au utasikia wachawi wale.
Wanakufa sana.
Umeona? Mwanake wale wazee ukishataka kuoa wanatuma watu kupeleleza kuna kasi ya namna gani inayofanya kazi kwenye huo ukoo. Kuna laana ipi? Maana sisi wazee hatudanganywi na huo muonekano wa nje.
Huo muonekano wake.
Huo muonekano utamdanganya sasari. Lakini sisi wazazi wake, sisi mababu, sisi hatuna shida na huo muonekano.
Shepo haitupi shida.
Tupo shida.
Kuna rekodi tunazitaka.
Kuna vitu tunavyotaka kwa wazee, nendeni kwenye ile familia, nendeni kwenye ule ukoo, chungulieni kwenye ule ukoo kuna nini. Na wale wazee wakija wanakwambia, bwana, kwenye ile familia wakizaa mtoto wa kwanza lazima afe. Kwa hapo unaambiwa sasa zamani imani ilikuwa sio kivile kwamba tutawaombea sio watafunguliwa. Wanakwambia sasa aliye ingawa muonekano wa nje umeupenda, hebu tafuta mwingine. Na ndivyo walikuwa wanafanya. Ingawa tunaiona kama haifai, lakini siku hizi hicho kitu unakuta hakuna, kwa sababu tuko mjibu, unakutana na mtu FM huko ukubaliana, ukitoa baba umsikilizi chochote, ushaweka tarehe ya mahari, send off, harusi.
Hakuna tiki. Kwisha.
Sasa huko ndani ndio unaanza kukutana na hilo pozo, unaanza kuhangaika nalo. Sasa kitu kingine ambacho huyu mtumishi alisema Elisha, akamwambia, aha, sawa, mmeniambia kwa habari ya mji, mmeniambia kwa habari ya maji, lakini kuna kitu nachotaka kufanya, nataka mnionyeshe kwenye chemchem. Haya maji chanzo chake wapi? Wapi yanapotokea? Yaani nataka kwenda kwenye ile chemchem.
Chemchem.
Sitaki kudili na maji, sawa, yanayopita, lakini nataka kudili na ile chemchem.
Chemchem.
Nionyesheni chemchem iko wapi?
Chemchem.
Chanzo.
Chanzo sasa. Kwamba sawa, kwenye hii familia kuna hii changamoto, kuna premature death, watu wanakufa tu kabla, ukitaka kufanikiwa wanakufa, wanataka kufanikiwa wanakufa. Tusiombee watu wasife. Umeona? Tusiombee watu wasife. Twende kujua kwa nini hawa watu wanakufa mapema. Manake nataka twende kwenye chanzo. Biblia inasema Elisha akachukua chumvi, sawa, akaenda kwenye chanzo, kwenye ile chemchemu, alafu akamwagia kwenye ile chemchemu. Alipomwagia kwenye ile chemchemu, basi yale maji yakapona. Biblia inasema mpaka leo hayo maji yakapona. Utaona tatizo halikuanza kipindi cha Elisha, tatizo lilianza kipindi kile cha Joshua.
Kipindi kile.
Alitoa hilo tamko. Umeona? Sasa kuna watu wamezaliwa hapa hawajui chochote.
Chochote.
Na ndivyo ilivyo kwenye maisha sasa hivi. Kuna watu wanapitia changamoto ambazo wao hawahusiki. Kuna babu mababu washafa, kuna vitu hana shida, muonekano hana pozo, yani hajioni, haoni pozo kwenye maisha yake, kwa sababu anaangalia, amesoma, lakini matokeo ndo yanaanza kuonekanika.
Na yake iko vizuri tu.
Mbona sasa sipati kazi? Mbona mimi nafanya vizuri sana? Mbona tumeingia kazini wote lakini wenzangu mbona wanapata promotion? Mbona mimi nimestaki hapo hapo? Kumbe kuna chanzo. Sasa napokufundisha mpenzi mtazamaji, nataka uanze kuwa na uwezo wa kuangalia maisha yako kwa jicho jingine pia la kiroho, kwamba pamoja na changamoto ambazo nazipitia, chanzo chake ni kitu gani?
Nini kitu gani?
Nataka tuingie kwenye mfano mwingine wa pili wa haya matamko,
Sawa. Sawa.
ambapo Kitabu cha Biblia yangu hii. Tusome kitabu cha Zaburi. Zaburi mlango wa 41 mstari wa 9.
Zaburi 41 mstari wa 9.
Kwa hiyo tuanze na hii Mika mlango wa 5 mstari wa 2.
Mika mstari
Mlango wa 5 mstari wa 2.
mlango wa 5 mstari wa 2.
Je, kuna vitabu hatuvisomagi kitabu kama Mika?
Nasema
Mika ni adimu sana.
basi bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atatokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
Umeona eh? Huyu Mika alikuwa ni nabii. Ona anazungumza na mji wa Bethlehem. Anasema bali wewe Bethlehem uliye mdogo miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. Anazungumza na mji, lakini ukiona anavyozungumza na ule mji, anazungumza kama na mtu. Anazungumza na wewe Yuda. Umeona, anatoa tamko juu ya mji kwamba kwenye huu mji piga garagaza, inaonekanika mdogo katika Yuda, lakini kwako wewe atakuja kuzaliwa mtu ambaye ni mkuu sana, ambaye ataheshimika. Na ukiona anatoa tamko juu ya nini? Ya mji.
Ya mji.
Alafu Mika anakufa, anaondoka. Kwa watu ambao walikuwa kizazi kile,
Mika kazingua.
Mika kazingua. Unabii mbona hujatimia? Mika mzushi. Umeona eh? Kwa nini? Kwa sababu alichokisema hakijatokea. Lakini nataka kuonyesha kitu, nguvu ya haya matamko jinsi ilivyo. Soma kitabu cha Luka. Mlango wa 2 mstari wa 1 mpaka wa 6.
Luka mlango wa 2 mstari wa 1.
Mpaka wa 6.
Siku zile amri ikatoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni mbari wa jamaa ya Daudi, ili iandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa, naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia.
Maona hichi kitu sasa. Biblia inasema siku zile amri ikatoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Hili tamko, kitu cha kwanza ambacho likifanya, ilienda kudili na mtu mwenye mamlaka.
Okay.
Kwa sababu Yusufu yuko Nazareti na mkewe na ameshika ujauzito. Lakini kuna tamko linatolewa kwamba Yesu hataki kuzaliwa Nazareti. Yesu anatakiwa kuzaliwa Bethlehem. Ili hilo tamko litokee, nini kinatakiwa kufanyika? Kilichotokea ghafla, huyu Augusto ambaye alikuwa ni kiongozi akatoa tamko kwamba kila mtu aende kuhesabiwa kwenye mji ambao alizaliwa. Na ili haya matamko yalihakikisha anayetaja hiyo oda ni mtu mwenye mamlaka, ili akikisema kifuatwe. Kwa hiyo ilienda moja kwa moja kumuinfluence mtu mwenye authority. Ndio maana kama kasi ya kwenu inasema hautapata promotion, ina uwezo wa kwenda kumuinfluence bosi wako. Usione kitu sasa. Yaani hii haya matamko ya Mika yakaenda moja kwa moja, yalimwacha Yusufu. Hayana shida Yusufu. Yakajua Yusufu hawezi kutii. Ngoja tuende kwa kiongozi.
Kwa kiongozi wake.
Alafu Biblia kwanza inasema kwa mara ya kwanza ndio jambo likatokea.
Ndio jambo likatokea.
Ile jambo linatokea wakati Mariamu ana mimba.
Do.
Kwa mara ya kwanza hilo jambo likatokea, ikatolewa oda kwamba lazima watu wakahesabiwe, na sio tu kuhesabiwa, wahesabiwe kule ambapo wametoka. Maanake oda ilipotolewa, Yusuf alikuwa amezaliwa Bethlehem. Umeona? Kwa hiyo ikamlazimu Yusuf atoke kule alipokuwepo aende Bethlehem. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kushangaa, wakati Mika anatoa hilo tamko, ili tamko halikwenda kwa huyu Kaisari kutoa hii oda mpaka Maria alipokuwa mjamzito.
Hapo ujauzito. Ndio oda inakuja.
Unaona, ndio oda unakuja. Sijui unaweza kuona jinsi ambavyo haya matamko yanavyokuwa specific. Yalisubiri muda wote, yako kimya. Kaisari hana muda kwa sababu watu. Maria kashika ujauzito tu pap, ikatokewa oda.
Tamko linakuja.
Ndio maana kuna watu wengine ambao kuna matamko kwao wasiolewe. As long as ni mahusiano ya kawaida, hana shida.
Aya, tena sasa.
Ila jamaa akisema tu kwamba bwana, mimi nataka kuja kwenu, hapo kwisha habari. Yaani tamko ndo la activated. Si mnajua hawataki kuolewa. Kwa kuna matamko ambayo yako very specific. Kwa hiyo yakamfuata kiongozi, kiongozi akatoa oda, Yusuf. Nikawa najiuliza, hivi ungeenda kumwambia Kaisari kipindi kile kwamba hiyo oda sio wewe, angekuelewa?
Wapi?
Asingekuelewa. Ambaye unafanya kazi kwa nguvu ya matamko. Wewe matamko mimi?
Matamko. Hii sera mpya kabisa.
Hii sera tumeiweka na iko kwenye makaratasi. Na iko kwenye makaratasi. Ndio maana kuna wakati mwingine nilikuwa najiuliza, mama mmoja anasema, yaani mimi kila nikitaka kufanikiwa na inatokea tatizo. Akaniambia nilikuwa nimekopa hela na kwa mara ya kwanza nimewekeza vizuri, nimefungua duka, alafu duka langu likapigwa X. Yaani ikawa ni sehemu ya maduka ambayo yanatakiwa kubomolewa.
Bomolewa.
Umeona? Na yakabomolewa.
Kwa sababu pengine sababu yake tu.
Yakabomolewa. Unaona kuna watu wameathirika kwa sababu ya matamko.
Kwa sababu ya huyu mtu.
Unajua kwenye hii manake ilikuwa ni mishemishe, watu wanaondoka mjini.
Kwa kile alikuwa ni mmoja tu, Mariamu.
Umeona Mariamu. Yaani watu wote wameathirika, lakini mlengwa ni huyo mmoja.
Mmoja.
Na ukiangalia katika ulimwengu wa mwili huwezi kuona hichi kitu.
Hawezi kuona unaona wapi?
Huwezi kuona kabisa. Yaani utajua hii ni situation ya kawaida, kumbe analengwa mtu huyo. Mji uko busy, lakini sababu ni mtu huyo mmoja.
Mmoja.
Ndio maana kuna mtu anaweza kaajiriwa, kampuni ikafilisika.
Kweli.
Mtu mmoja anaajiriwa, kampuni ilikuwa inauza, lakini toka huyo jamaa aingie,
Bela mbona unapiga Pentagon?
Na hatuwezi kumuona kama yeye amesababisha.
umeona hawezi kujua. Lakini nini, kumbe
Sema mambo ya Magufuli haya bwana, biashara imekufa.
vitu haviendi yani siku hizi. Yaani kumbe kuna kamtu kameingia huko ndani. Na kamtu kana tamko yani kwamba wewe ugusi chochote, chochote utakachogusa lazima kisifanikiwe.
Jesus.
Unaweza kuona sasa nguvu ya matamko. Sasa sisi tunatoka kwenye familia ambazo zilikuwa zinaabudu sana mpande huo. Yaani familia yoyote ukirudi vizazi vitatu tu nyuma hapo, haumuoni Yesu.
Da kweli.
Umeona? Umuone Yesu.
Yesu wajuzi tu hapa.
Yes, what is?
Wajuzi tu hapa.
Yaani familia vizazi vitatu tu nyuma hauoni kabisa. Hauoni kabisa kwa habari ya Yesu. Kwa utaona mambo kama hayo. Na zamani ndio ilikuwa unaishi kwa matamko. Yaani kuna vitu kwa ukoo wetu sisi ni hivi na hivi. Unajua sasa unaweza ukoo wetu sisi hakuna kuoa Wachaga. Wewe hujui. Ndio tu tamko.
Mtoto kichaga hapa.
Mtoto mweupe.
Tunabeba.
Unachanganyikiwa. Unabeba. Kuna poozo la kubwa la kutosha huko ndani. Kwa nini? Kwa sababu ya lile tamko.
Tamko.
Sasa tunapozidi kujifunza, tutaendelea kujifunza ndani zaidi.
Sawa sawa.
Tutazidi kujifunza ndani zaidi matamko mbalimbali, lakini pia kwa mtu aliyeokoka hivi vitu vina apply vipi? Na namna gani ambapo kama unajua huko kwenu kuna hizo matamko, kuna hizo laana, namna gani ambazo utaweza kutoka.
Tuanze kutoa. Haya, asante sana Bela. Najua tuna semina nimeambiwa Dodoma eh?
Yes. Yeah, tuna semina Dodoma tarehe 18, 19 na 20
Mwezi huu.
Na 10.
mwezi huu hapa wa 10.
Hebu ngoja kwanza niangalie nitakuwepo wapi, maana saizi naona ratiba zime juu yangu juu. Mimi na ndugu yangu tulikuwepo juzi mahali, akawaambia watu muangalie sana Jimmy sio hapa saizi. Sasa naweza nikaa sipo.
Mwezi wa 10 hujabana sana. Ndio mwezi wa 11 majanga.
Kumbe ni mwezi huu tarehe 18.
Tarehe 18, 19 na 20.
18, 19 na 20.
Tarehe 17 nitakuwa nikitokea, nitakuwa kwenye ndege nikirudi da. Tarehe 17. Kwa hiyo 18 Dodoma, 19 Dodoma, Na 20.
18 Dodoma, Na 20. Na 20. Kwa hiyo itakuwa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, siku tatu.
Kwa semina itakuwa ni siku mbili, siku tatu.
Siku tatu, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Siku tatu.
Jumamosi na Jumapili.
Itakuwa kwenye ukumbi mmoja unaitwa Dia Mama, huko pale maeneo ya Njapanda Area C.
Ndio.
Kwa karibu sana. Na hivi tunavyofundisha tuanze kuvipunguza huko Dodoma.
Kabisa.
Kwa hiyo unaona una changamoto kwenye hayo matamko na nini, njoo tutajifunza zaidi, lakini tutapata muda mzuri wa kuomba.
Okay.
Ya, lakini pia unaweza ukafuatilia ibada zetu live kwa njia ya YouTube, The Reality of Christ Ministry, au kaingia pia kwenye page zetu za Facebook, The Reality of Christ Ministry, Instagram, The Reality of Christ Ministry, na pia ukafollow page yangu binafsi ya Minister Sunbella, iko Instagram.
Umeitoa private?
Nimeitoa private.
Maana kuna mtu alikudanganya uweka private unapata followers. Hiyo hamnaga kitu hiyo.
Nimeitoa private.
Watu wamefurahi kwa sababu watu walikuwa wanataka kuona unaposti nini, unazungumza nini by the way.
Yeah, private. Yes. Yes.
Leo ni tarehe 6, kwa tarehe 18 kwa wakazi wa Dodoma, 19 na 20 mtumishi wa Mungu Pastor Sunbella atakupo yuko mahali hapo kwa ajili ya kukuhudumia. Una jambo lolote Pastor Bella kumalizia?
Ni kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila kitu ambacho kinaendelea.
Amen.
Tunaiona baraka kwenye nchi. Kuna vitu ambavyo hatukuwahi ku experience, lakini sasa hivi tuna experience.
Amen.
Unajua, unapita kwenye maeneo unakangaa kuna barabara ambazo zilikuwa hazipitiki, sasa hivi zinapitika. Kwa hiyo sisi bado tunamshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi na tunazidi kuwaombea pale ambapo bado hawajafikia, Mungu awatie nguvu waweze kukamilisha lile ambalo bado halijakamilika.
Amen.
Lakini zaidi ya yote tunamshukuru sana Mungu, na Mungu azidi kutubariki, na wanaosimamia ishu ya amani pia Mungu azidi kuwatia nguvu, nchi yetu izidi kuwa na amani, nchi yetu izidi kufanikiwa.
Amen.
Unajua Pastor Sunbella hata anaongea hapa. Alikuwa anaongea kuhusiana na hiyo tamko si la kina Augusto si nani. Kwa pia amesema kwa sasa hivi tungemchana sana Twitter, Instagram, sijui wapi. Kwa lazima kuandikisha mtu ulipo, kwa lazima uende kwa ulipotokea, si nini na nini. Unajua wakati mwingine hata hivi hivi tunavyoishi hivi, kuna jambo Mungu alishakusudia pengine miaka mingi iliyopita litokee Tanzania. Sasa sisi kiongozi anapolisema, sisi tunamwangalia aliyesema. Lakini kumbe kuna kitu ambacho kuna mtu mmoja analengwa. Yaani shughuli zote hizi ta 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 draft left. Kumbe kuna kitu tukijui cha kiungu kipo nyuma yake. Lakini sema rais bana anatusumbua tu, si hivi na hivi na hivi. Lakini pengine katika hizi movement kama mara huyu katoka Nazareti aende Galilaya, si aende wapi hivi. Kumbe mtu analengwa Mariamu pale. Kwa hiyo wakati mwingine tukiwa na lile jicho la ndani hivi, wakati mtu analalamika, wanasema bana hapa kuna mkao lazima nikae hapa.
Kuna Mungu.
Kuna kitu inawezekana kama sikijui hapa. Baada ya miaka kibao tunakuja kushangaa bwana, yani katika majira yale kakati kila kitu kimekwama, mimi najua niliibuka kwa mfanya biashara mkubwa sana.
Nimekuelewa Sam Sasali. Tutarudi hapa kwa ajili ya kumalizia na Sunday update za Awe.